Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Vipindi hivi ni vya mpangilio wa maswali na majibu, maswali ambayo wewe mpenzi mtazamaji huenda ukawa nayo kuhusu changamoto za maisha. Huenda ikawa ni upweke, msongo wa mawazo au matumaini. Leo hii tutayajadili hayo mengi kwa kina. Mie nafahamika kama Steve Amiri na mgeni wetu hii leo ni mtumishi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Karibu Martha.
Asante sana Amiri, na nafurahi kuwa hapa na nyinyi.
Nashukuru. Mwanzo ningependa tumshukuru Mungu kwa maombi. Tuombe. Mungu mpendwa, tusaidie tunapozingatia hili jambo muhimu la tumaini katika ulimwengu wa leo. Amina.
Amen.
Basi kwenye kipindi cha leo tutajadili kuhusu matumaini. Ni vipi tunaweza kuwa na matumaini katika maisha haya yetu ya kila siku? Mimi nitauliza swali na mgeni wetu mtumishi Martha Mwakazi Rombe ataweza kutupatia majibu. Basi moja kwa moja Martha, tunapozungumzia kuhusu matumaini tunamaanisha nini?
Asante sana Amiri. Matumaini ni neno ama nitasema sijui nitakwambiaje, ni ile kuona kwamba kuna kitu itakuwa kwa hakika kitatendeka. Kwa mfano, ukiwa unalima na kuna mvua, unatarajia kutakuwa na mvua, basi walima shamba yako, ukiona mawingu zimeshikana, unakimbia mbio kuweka mbegu, maana umetumainia kwamba kukiwa na mawingu kuna mvua.
Naam. Kweli. Aha.
Hiyo ndio matumaini.
Naam. Mtumishi Martha, kuna mambo mengi sana ya kutisha katika ulimwengu huu wa leo. Je, inawezekana kwetu sisi kuwa na matumaini katika hali hiyo?
Unajua, mara nyingi kuna shida nyingi ulimwenguni, kuna mambo mengi, lakini hatuwezi kusema tutakosa matumaini.
Naam. Kweli.
Manake tutasemaje hivyo na Mungu yuko?
Naam.
Hatuwezi kosa matumaini.
Aha.
Naam.
Shukran. Mtumishi Martha, Richard ni mmoja wa watazamaji wetu ambaye anasema kwamba ni rahisi sana sisi pengine kuja katika studio hapa na kuongelea swala hili la tumaini, lakini wale ambao wapo katika kambi za wakimbizi kwa mfano hawajui wapendwa wao wako wapi. Je, ni vipi anaweza, mtazamo wake kuhusu tumaini unaweza kuwa tofauti?
Unajua, ukiwa katika kambi inamaanisha umetoka pahali pabaya, pahali pa vita, na ukiwa kambi si nyumbani. Basi ningependa kuambia kwamba kuna tumaini katika Mungu. Ningependa kusoma neno katika Zaburi mlango wa 9 kifungu cha 18. Yasema hivi, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Yule ambaye anamtumainia Mungu hataibika kabisa.
Mtumishi Martha, Esther ni mmoja wa watazamaji wetu na anaelezea kwamba amezunguka sana upande na upande akitafuta kuwa na tumaini lakini hajapata. Anawezaje kudumisha tumaini?
Naam, Esther, kukuwa na hayo matumaini haswa kuhusu mawazo hayaji haraka. Unajua, utasema ni vile unavyosema kwa akili yako, utasema tu unajua nimetenda dhambi jana, itaisha leo manake nimempokea Yesu, ambapo ni nzuri, lakini kuna wakati ambayo unasema nimerudia tena ile ile dhambi.
Kweli. Naam.
Lakini suluhisho ni nini? Ni kumrudia tu huyo Yesu.
Naam.
Ningependa kusoma neno fulani kuhusu mtu fulani anaitwa Ayubu.
Aha.
Ayubu alikuwa mtu ambaye alikuwa tajiri, alikuwa na watoto, alikuwa na kila kitu hapa duniani. Lakini siku moja alikosa vyote. Watoto walikufa, mali ilienda, ye mwenyewe akatokwa na jipu kutoka juu kichwani hadi kisigino ya miguu.
Naam. Naam.
Hata ikafika wakati mke wake akamwambia nini, wewe mlaani Mungu.
Aha.
Lakini Ayubu alisema nini? Mimi sitafanya hivyo.
Naam.
Alisema nilikuja uchi peke yangu na nitarudi hivyo hivyo, jina la Bwana libarikiwe.
Kweli.
Hakuna siku alimkosea Mungu hata wakati wa shida zake. Ningependa kusoma kitabu cha Ayubu mlango wa 17 kifungu cha 15.
Inasema hivi: basi tumaini langu liko wapi? Na tumaini langu ni nani atakayeliona? Hivyo ndio Ayubu alisema, tumaini langu latoka wapi? Hivi leo pia namrushia mtazamaji wetu, tumaini lako liko wapi?
Naam, naam. Aha.
Manake na tumaini langu letu na Amiri hapa liko wapi?
Naam.
Liko katika Yesu.
Dan ni mmoja wa watazamaji wetu ambaye pia ametuandikia akisema kwamba yeye amejaribu sana kukabiliana na swala la msongo wa mawazo na haoni jambo jema, ni kama anapoteza matumaini. Utamweleza nini?
Ningependa kumwambia Dan kwamba kuna matumaini.
Naam.
Unajua mawazo inaweza tujaa akilini. Unajua kuna wakati mwingine kuna mtu anasema kwamba unajua ukiniona nimenenepa ni mawazo ni mengi, manake nala sana.
Naam. Aha. Aha.
Na kama mwingine atasema nimepungua, manake nikiwaza sili.
Naam.
Lakini hayo haifai kuwa hivyo, manake kama mtoto wa Mungu, kama yule ambaye anamtegemea Mungu, unafaa kumpa yote Mungu, ayabebe yote.
Aha. Naam.
Tunaona katika Zaburi mlango 130 kifungu cha 5 inasema kwamba yani utamkimbilia nani?
Aha.
Utaenda wapi?
Naam.
Utamwangalia nani? Manake huyo ndo unamwangalia, tumaini lako liko kwake.
Naam.
Na Mungu naye yuko hapo.
Kama ulivyosikiza mpenzi mtazamaji, tumezungumzia mengi kuhusu swala hili la tumaini. Basi kwa sasa ningeomba tuchukue pumziko. Tutakaporudi, mgeni wetu hii leo Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana atatufahamisha mengi zaidi. Zidi kuwa nasi. Iwapo ungependa kujumuika nasi tena katika maswali au maoni, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi kutumia namba 0721 97 0520. Unaweza pia kuwasiliana nasi kutumia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha leo ambapo tunazungumzia swala la matumaini. Mgeni wetu ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Tulipokea ujumbe mwingine kutoka kwa mtazamaji mwingine anayefahamika kama Charles. Anasema kwamba yeye ameambiwa hana thamani na hana tumaini. Je, wapo watu ambao hawana tumaini maishani?
Ningependa kusema kwamba kila mtu anatumaini maishani. Na mtazamaji wetu Charles, hayo matumaini ningependa kusema hivi, usisikize vile watu wanavyokuambia, maana Mungu anakudhamini, anakudhamini zaidi ya yote.
Naam. Naam.
Labda mmoja atasema tofauti na mwingine.
Aha.
Utapata hata katika jamii kuna yule anakupenda sana na kuna yule hakupendi, lakini hatuwezi kusema dunia nzima inaweza kutokudhamini.
Kweli. Kweli.
Sasa ningependa kusoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 kifungu cha 11, inasema hivi: maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu na za baadaye. Unaona kwamba Mungu anasema nini hapa? Ana matumaini mema, sio sasa peke yake, lakini hadi baadaye.
Naam. Aha.
Basi asiseme kwamba hakuna mtu anamdhamini. Mungu anakudhamini na Mungu anakupenda
Na huo ni ukweli wa Biblia.
kabisa.
Tuangalie swala lingine hapa ambalo limeulizwa na Fibi. Anasema kwamba yeye amefanya mambo mengi duniani ambayo ni mabaya, na ndio maana anajipata katika hali aliyonayo kwa hivi sasa, na anaona kwamba hawezi kuwa mzuri tena. Mtazamo wako?
Amiri, hakuna mtu hajatenda dhambi, kusema tu ukweli. Hata tukiangalia leo asubuhi, ukipima wakati wa huu mchana mzima, utaniambia kweli hujatenda dhambi? Manake siko akilini mwako, siko moyoni, lakini kile ninachoona labda ni ile cha nje, lakini watu usahau iliyomo akilini, moyoni, yote ni dhambi mbele ya Mungu.
Naam. Aha. Naam.
Na ningependa kumwambia kwamba Mungu ni Mungu wa msamaha, Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu ambaye anatupenda sote. Ndio maana alituma mwanawake aje afe msalabani kwa ajili yetu.
Aha. Kweli.
Basi ningependa kumwambia kwamba unaweza kusamehewa
Joy anasema kuwa ameshindwa kufikia malengo yake maishani na anahisi kuwa amekata tamaa. Kuna uwezekano wa kuwa na matumaini katika hali hiyo?
Amir, matumaini yapo na pole kwake, lakini asikate tamaa.
Naam. Aha.
Manake kuna wengi wamepitia hiyo njia, kuna wengi wamepitia magumu hata zaidi, lakini walimtegemea Mungu.
Naam. Aha.
Na inabidi amwangalie Mungu, amjue vile Mungu anavyotaka.
Naam.
Ningependa kumsomea katika Mathayo mlango 19 kifungu cha 26. Inasema hivi kwamba Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Mhm.
Basi namweleza dadangu kwamba yote yawezekana kwa Mungu. Hata kile ambacho kile unaona ni mlima kubwa, unajua Yesu alisema kwamba ukiwa na imani kidogo, basi kila kitu itatendeka.
Naam.
Basi kwa Mungu yote yawezekana.
Aha.
Asikate tamaa.
Martha, yupo mtazamaji ambaye ametuuliza kuhusu swali lingine hapa, anaitwa Monica. Anasema kwamba yeye anajaribu kuwa na mtazamo mzuri maishani, lakini wengi wanachukulia huwa kuwa mzaa tu. Afanyeje?
Unajua Amiri, ukisikiza watu sana, basi hutaendelea.
Aha.
Sana sana unafaa kuangalia ni nini Mungu anasema kukuhusu.
Kweli.
Nini ndio muhimu ni kumwangalia Mungu. Mungu asema nini kunihusu.
Mhm.
Lakini ukiangalia mtazamo wa watu, kila mtu ana mambo tofauti.
Kweli.
Unajua wewe na kuona umevaa tai ya red, ya nyekundu.
Naam. Mhm.
Lakini sasa mimi labda napenda yangu kijani kibichi, huwezi jua.
Kweli.
Lakini sasa si kumaanisha kwamba si kizuri.
Naam.
Ndio maana inabidi usiangalie vile watu wanavyosema, lakini Mungu anasemaje kukuhusu.
Aha. Naam.
Hiyo ndio muhimu.
Aha.
Ndio.
Shukran. Katika kipindi cha leo, Mtumishi Martha, tumeangazia swala la tumaini na matumaini. Je, ungependa kuwahimiza nini kuhusu yale ambayo umeyazungumzia?
Asante Amiri. Ningependa kuhimiza watu kwamba kuna tumaini katika Yesu.
Naam.
Kuna tumaini katika Mungu. Kwamba tunaweza pitia shida nyingi, tunaweza pitia vurugu, tunaweza pitia panda shuka, lakini yote tunamtumainia Mungu.
Naam.
Kwamba hata katika Zaburi mlango wa 31 kifungu cha 24 inasema kwamba tumtumainie, tumwangalie huyo Mungu.
Naam. Mtumishi Martha, tunaelekea kutamatisha kipindi hiki. Pengine kuna jambo la ziada ungependa kueleza watazamaji wetu?
Ningependa tu kusema kwamba ningependa kuwaombea.
Naam.
Manake maombi ndio muhimu. Tumeongea, tumenena, lakini tujikabidhi katika Mungu.
Mhm.
Na nitatoa ombi langu katika kitabu cha Warumi mlango wa 15 kifungu cha 13. Na tuombe. Basi Mungu wa tumaini na wajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, kaditama wa tamati, tunatia kikomo hapo kwa hii leo. Tumekuwa tukizungumzia swala la kuwa na tumaini, na mgeni wetu hii leo amekuwa ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia mwanahabari. Ametufahamisha mengi zaidi. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya shirika la Kristu kwa Ulimwengu wakishirikiana na Transworld Radio Kenya. Iwapo ungependa kujumuika nasi tena katika maswali au maoni, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi kutumia namba 0721 97 0520. Unaweza pia kuwasiliana nasi kutumia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Hadi wakati mwingine, tungependa kukuhimiza usikate tumaini, zidi kuwa na tumaini na mtumainie Mungu. Shukran.